Kapongo, agiza kinywaji. Na maongezi marefu sana.
Kwa hiyo uliniita hapa kwa ajili ya kinywaji au umeniita kwa ajili ya mazungumzo? Sina shida kinywaji chako. Kama una jambo la kuzungumza na maana zungumza na kusikiliza.
Tushafika huko ndugu yangu. Sawa. Najua hata huu wito umekushangaza sana. Lakini lengo langu kubwa kabisa, mtaji wa maneno. Nimekaa na kuwaza na kutafakari, nikaona kwamba tunaharibu urafiki wetu hivi hivi mpaka tunavuruga ndoto zetu za baadaye kisa mwanamke. Mimi sijapenda.
Sha. Kamwe sitokaa na kubadilisha msimamo wangu. Nilishakwambiaga kama unahitaji urafiki wa kwangu mimi na wa kwako wewe uweze kudumu, chukua watoto wako uishi nao wewe nyumbani kwako, na kama unaona nashindikana kabisa, hebu fanya mpango basi, uwape hata pesa kidogo, wapate biashara zao, nikiwa na maana uwapatie msingi wa biashara. Lakini wewe kila jambo ulitaki. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuishi na watoto wako, basi hata mimi na wewe urafiki wetu bado utakuwa ni mgumu sana. Kiswahili chepesi ili tuweze kuelewana, chukua watoto wako warudishe nyumbani. Nje ya hapo wapatie msingi, basi hapo tutaelewana mimi na wewe. Na isitoshe sasa, kuna kitu mimi kinaniumiza sana kichwa. Yaani pindi ninapoendelea kukaa na watoto wako nyumbani kwangu pale, hebu jiulize kama mtu mzima, unafikiri wale watoto wako wananichukuliaje mimi? Ina maana na support maisha yao kuishi kwa kutangatanga. Inawezekana hao wanajiuliza, huyu baba anatusaidia, kwa nini asifanye mpango sisi tukarudi kwa baba yetu? Mzee Sha, unanitia aibu kwenye maisha yangu, ila navumilia tu nikiwa kama mtu mzima. Hebu liangalie kwanza hilo, tafakari.
Hivi Kapongo, kwa nini maongezi yoyote yale yakiongelewa lazima uongelee watoto, hasa watoto wangu? Eh? Nikitaka kujadili watoto wako nitajadili wangapi? Umekuwa beberu la kijiji, milima yote umezaa. Mpaka imeshafikia hatua watoto wenyewe wanaitana wifi, shangazi, mjomba, binamu, baba, hao hao. Namaanisha kwamba imeshafikia hatua kwa jinsi wewe ulivyowatawanya, wanapandana wenyewe kwa wenyewe, hajulikani kwamba ndugu ni upi na ndugu ni upi. Hilo mimi sijasema.
Mzee Sha, hao ni matusi sasa. Ni matusi unanitukana. Ila mimi hapa sio kama nakulazimisha wewe uishi na watoto wako. Ila inatakiwa mwenyewe ujifikie kama mtu mzima. Watoto ni wa kwako wale. Unaona la watoto wanatangatanga eh? Ndugu yangu, jiangalie vizuri. Jiulize wapi umekosea. Nishawaambiaga siku zote na wewe nishakwambia mara nyingi sana. Kama kuna shida kati ya kwako wewe na mkeo, msiwachanganye wale watoto. Sawa, mimi nakaa nao, lakini mimi ni baba yao. Leo unaniambia watoto wangu wanapandana kama mbuzi. Sawa, nashukuru. Ila muda si mrefu mimi nitasafiri. Nitakwenda kuchukua watoto wangu kijijini. Alafu nitakuja kukuonesha jinsi gani watu huwa wanalea watoto. Alafu utajua sasa watoto wangu mimi ni mbuzi ama ni binadamu. Au watoto wako umewafanya kama mbwa, unawatupa nje wakati wewe unaishi kwenye nyumba.
Kwa hiyo mpaka wasaa tuliofikia umeshawaita wanangu mbwa, si ndio? Tuliache hilo. Sasa nikuulize tu swali moja. Kama kweli una roho nzuri za namna hiyo, kuna mayatima wengi sana ambao hawana walezi. Kuna watoto wa mitaani ambao wanazunguka tu hawana walezi. Kwa nini usingeenda kuwachukua wao na kuwalea, unakuja kulea mtu baki? Nikwambie tu kitu kimoja Kapongo. Ukimwona mtu ameliweka koti lake pembeni na huku anatetemeka baridi, ujue kwamba lile koti lina mawashawasha. Yule kumtupa mimi na maana yangu, wewe unakuja unachukua tu. Nenda, utakuja kuniambia kitakachoendelea.
Basi tufanye iache. Iache ichemke. Na siku zote dawa tamu ambayo ipo chungu. Na ikiwa chungu ujue inaponyesha.
Sawa kabisa. Wewe ichemshe inywe. Lakini ujue kwamba Mpaka inaitwa dawa lazima iitwe sumu kwanza, kwa sababu kazi ya dawa ni kuua wadudu, kinachoua ni sumu. Kwa hiyo angalia sana wadudu wa mwanzo mwanzo kufa, asije akawa ni wewe.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
na sisi tutapata, tutapata.
Afadhali tulivyokutana hapa rafiki yangu, lakini samahani kwa hiki kinachoenda ukiongea. Unajua, ukiona mtu anakushirikisha vitu vya nyumbani kwao, ujua anakuamini sana, na sisi kama marafiki zako tunakuamini sana.
Vipi Mpinga, kwani kuna shida? Mbona sikuelewi?
Ndiyo, kuna shida. Hivi kwani wewe wazazi wako wako wapi? Maana sijawahi kusikia hata siku moja ukiwazungumzia, sio baba wala sio mama.
Yaani kwamba anachokimaanisha huyu, yaani wazazi wako wametengana au bado wanaishi pamoja?
Mpinga, Kingu, mimi wazazi wangu hawaishi pamoja. Mamangu yuko Tanzania lakini babangu yuko South Africa. Na mbona siwaelewi leo maswali yenu? Kuna shida gani? Hem, nyosheni maelezo basi.
Kwani unavyoishi na mama yako huwa nakukataza kuonana na babako?
Hapana. Kugombana kwao mimi hakunihusu. Na hata siku moja mimi siwezi nikabeba chuki zao. Kwa hiyo ugomvi wao ni wao wenyewe, mimi hakinihusu kitu chochote kile. Lakini mbona leo siwaelewi?
Hapana. Ujue we ni mwalimu wetu, kwa hiyo hata tukijua historia yako kuna vitu tunajifunza. Lakini kwa sasa tunaomba tukuache, tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa.
Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona, hawakunijali hata. Nilipoanguka chini, walicheka wakapita. Lakini ulipokuja wewe, maisha yakabadilika.
Yaani wanajifanya ni wajanja sana wa kunioji.
Ulinisikiliza bila kuniuliza pesa,
Ila sio mbaya. Na Yesu anataka kujua vitu vingi sana kutoka kwangu. Na washaona kabisa mimi ni msaada wao. Kwa hiyo inabidi niwape elimu ya kutosha.
Kila nikilia wewe upo, kila nikicheka wewe upo. Katika giza wewe taa, katika dhoruba wewe ngao. Niwaulize watu kuna
Huyu achana naye kwanza. Ninachokitaka ni kwamba muende kijijini mkavimalize hivyo vifaranga vyake, alafu ndio mrudi sasa malizane na jogoo mwenyewe. Hilo halina shida, we njoo nikupe ramani ya kwenda huko. Sawa. Kapongo sitaki kucheza mbali na yeye, nataka niwe karibu naye ili niweze kujua undani wake. Kwa sasa ngoja nikamalizane na hivyo vifaranga vyako, alafu na wewe ndio utafuatia.
Yeah. Ni sauti ya mtoto.
Kingu, unajua najiuliza maswali mengi sana. Huku babake yuko mbali, lakini bado anapata uhuru wa kuonana naye. Sasa sisi kuna kipi kilichojificha hapo katikati? Unajua najiuliza sana maswali mengi mpaka mama kufikia hatua ya kutaka kutoa uhai wake. Hivi ni kitu gani alichotendewa mama mpaka inafikia hatua anataka kujiua? Yaani anachukua sumu yeye mwenyewe anataka kutoa uhai wake.
Kaka, kwa hili hapo mimi siwezi kumtetea mtu yoyote yule, kwa sababu hata baba hajasema chochote kile kumuhusu yeye. Hivi unadhani mpaka di baba kutukataza kuingia ndani kwake ni swala dogo? Yaani kiukweli inaonekana kuna kitu hapa kimejificha.
Tena sio kidogo, ni kikubwa mno.
Kwa hili nashindwa kuelewa kabisa, maana maamuzi aliyochukua mama kiukweli ni magumu sana.
Kwa hili inabidi tulifahamu. Sasa kama tunataka tulifahamu, inabidi tutumie akili. Yaani tusikurupuke hata kidogo. Si umenielewa?
Kwa hapo umeongea point sana mdogo wangu. Kwa sasa hivi kinachotakiwa tumuonyeshe upendo wa hali ya juu mpaka ajisahau, na akishajisahau tu sisi tunapitia hapo hapo kwenye huo upepo.
Nadhani hiyo plani yako itafanikiwa.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Baba yupo wapi?
Oh, vipi kaka?
Safi, vipi hali?
Kwema zatoka siku ile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaendaje?
Ah, wazima. Vipi siku ile ulipapata kwa mzee Mbonde?
Nilipapata. Kwa mzee Mbonde nilipapata. Ndio nimekuwa mwenyeji mwenyeji hadi sasa hivi natembea tembea. Vipi, unaona kama mtaa huu?
Mimi nakaa mtaa huu. Tena hapo tu ulipotoka huku. Mkono wa kushoto hivi. Ndio unapokaa hapo. Karibu sana.
Oh, ndo kuna nyumba fulani hapa nimepita hapo. Si kwa mjini tunaita Flusuti. Ndio pale unapokaa wewe. Ni pazuri kiukweli.
Ndio.
Patulivu.
Sawa, karibu sana.
Asante. Basi siku nyingine nitakaribia nyumbani.
Twende leo.
Usijali dadangu. Bado natembea tembea naangalia mazingira. Haya, asante.
Basi sawa. Haya.
Baba yupo wapi? Kwa nini simjui?
Wanasema tembea ujionee. Kumbe kijijini kwetu watu wakarimu hivi. Na mimi nitakuwa niishi kwa ukarimu kama hivi.
Nenda mwanangu, ukamjue baba yako, safari imefika.
Shemeji. Kiukweli sijui nianzie wapi. Kiukweli shemeji yangu umenisikitisha pakubwa sana. Yaani umenifanya nikae na mawazo kupitiliza. Hebu jifikirie mara mbili. Una watoto hawa wawili. Na hawa watoto tegemeo lao kubwa kwa sasa ni wewe. Hivi nikuulize swali. Ulifikiria nini mpaka ukachukua hatua ya wewe kutaka kumeza vidonge ili ufe? Nisikilize shemeji yangu. Sisi ni watu wazima. Hebu niweke wazi. Kama kuna kitu chochote ambacho nyinyi mmeamua kunificha au wewe ambao umeamua kunificha, kwa sababu kwa sasa wewe upo na mimi hapa. Hebu kuwa huru, niambie ukweli.
Shemeji yangu, mimi kwanza nitangulize samahani kwa nilichokifanya. Lakini baada ya kupata zile taarifa kwamba ulikuja nyumbani unachechemea na unaonekana umepigwa, mimi hisia zangu moja kwa moja zilinipelekea kwa Mzee Shaa. Huenda atakuwa amehusika katika hilo. Sasa mimi baada tu kumtaja Mzee Shaa, wale watoto wakaanza kunishambulia kwa maneno makali sana. Ndipo mimi nikapatwa na hasira, nikajikuta ninafanya kitu kama kile.
Pole. Ila nikwambie kitu.
Kuna kitu nahisi kama ukifahamu. Umeona wale watoto wako? Wale watoto wako kiuhalisia kabisa wanampenda sana baba yao. Wanampenda sana sana sana. Ila wewe tu nikikutazama ndio kama unataka kuwaweka mbali mbali. Hizo ni fikira zangu tu. Kwa hiyo sasa unavyoishi na hawa watoto, hebu tengeneza mazingira mazuri. Tengeneza ukaribu na baba yao ili watoto wale wasikuchukie wewe. Na hata kama watoto wakimpenda baba yao sio kosa kiasi kwamba ikufanye wewe ukasirike, hata uamue kabisa umeze vidonge ufe. Unafikiri sasa shemeji ulikuwa unamkomoa nani? Sana sana ungewakomoa watoto wako, kwa sababu wale ndio ungewacha katika wakati mgumu. Shemeji yangu, najua kuna mengi mzee Shah amekutendea ambayo yanakuchukiza katika maisha yako, lakini alichokifanya mzee Shah kwako wewe haina sababu na wewe pia ukaamua kuwabebesha na watu wengine, kwa sababu maumivu ya mtu aliyotendewa huyajua yeye, ila wewe ukiamua kumbebesha mtu mwingine inaweza ikawa ngumu. Ndio kama unachokifanya sasa hivi, matatizo yako kwa wewe kuwabebesha kila mtu.
Shemeji, kwa hiyo ina maana mimi kuhangaika kote kule na hawa watoto mpaka kufika hapo alikofika leo. Kwa hiyo haya ndo malipo yangu, yaani haya ndo mavuno ambayo natakiwa kuyavuna, kujibiwa dharau na watoto wangu mwenyewe kweli?
Shemeji, yani kiuhalisia kabisa, yani hao watoto wako hawajakuvunjia heshima kabisa, ila kwa sasa hivi hebu jitahidi basi uonyeshe upendo japo kidogo, usipende kuwakasirikia kila wakati. Kwa sasa hivi usitumie hasira, tumia hekima.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa sana na kila ulichoniambia nitakifanyia kazi.
Mama, mbona kila nikiuliza unanyamaza au unakasirika? Hii mioyo midogo inahitaji.
Samani, kama nilivyokuwa nimejitambulisha pale awali, mimi naitwa Kiumbani.
Oh.
Samani, tumekutana mara mbili mara tatu, lakini sijawahi kubahatika kulijua jina lako. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Ah, mi naitwa Mariamu.
Mariamu. Samani, naomba nikuulize maswali mawili matatu kama utaweza kunijibu. Mariamu, lengo langu nataka niulize, hivi hapa kijijini hivi kuna mbonde wangapi?
Mzee Mbonde wako wawili, kuna mkubwa na mdogo. Mkubwa ndio yule siku ile niliyokuambia anakaa kwa juu, mdogo anakaa huku bondeni huku. Vipi? Ama siku ile ulivyoenda uliambiwa sio yule wa juu, ni wa huku bondeni?
Na huyo mbonde mwingine huyo, kwani ni mtu mzima au ni kijana?
Huyo mzee Mbonde kaka yake ni yule ambaye niliyokuambia. Huyu wa huku ni kijana wa huku bondeni.
Nilikuwa natamani kujua tu, nijue ukubwa wa ukoo wangu.
Ni vizuri sana kuujua ukoo wako. Tena mwambie mzee Mbonde akuzungushe katika kijiji hiki, maana mzee Mbonde wana ukoo mkubwa sana hapa kijijini. Hivi wewe ni mtoto wa nani katika ukoo wa mzee Mbonde?
Mimi ni mtoto wa Jackson.
Ah, mtoto wa Jackson. Ndio maana ulisema umetokea mjini. Ina maana ulikuwa unaishi na babako huko mjini.
Ina maana lisimwalo lipo au vipi?
Mbona una mawazo tena? Kuna nini?
Amna, yeye ndo naishi naye mjini huko.
Lakini unaonekana una mawazo.
Hamna, si unajua tena mtu ukiwa mgeni sehemu au unakuwa haupo comfortable kama unavyokuwa sehemu ya wenyeji.
Baba yupo wapi? Kwa nini simjui? Damu yake imo ndani yangu, lakini simuoni.
Ya, ndio kama hivyo. Ninachokitaka, nenda kijijini. Ukifika ulizia kwa mzee Mbonde. Kuna vijana hawa wawili, wa kike na wa kiume. Wa kiume anaitwa Kiumbani, wa kike anaitwa Kesta. Ninachokitaka mimi uwamalize wote. Inamaanisha kwamba maumivu ninayoyapata na yeye ayapate. Ladha ya sukari anajua muonja.
Hichi ni kitu kidogo sana kwangu. Kama Kambale alijifanya anajua sana kupiga mbizi, basi hawa dagaa ni halali yetu sisi. Alafu baadaye nitamuonyesha yeye si anajifanya Kambale, nitamalizana naye kinaga ubaga.
Vizuri. Ningependa muondoke sasa hivi. Nitaendelea kubaki na kusubiri matokeo mazuri. Naamini hamtaniangusha.
Sawa boss. Kwa hili nitakufurahisha, kazi yako itaenda kama unavyohitaji. Hawa dagaa dagaa kwangu never.
Hawajui nilipigana dunia
Nguvu
Nguvu kubwa ipo.
Nipo mbali si kwa moyo bali hali. Safari zilinivunja, majaribu hayana huruma.
Salute.
Salute kamanda.
Kushika mikono yao, lakini milango ikafungwa, nikabaki nje yao. Nimenyamaza